Being practiced.
Na Wizara ya Afya imezindua mchakato wa ukaguzi wa vituo vya afya nchini katika kaunti zote 47, vikiwemo vile vya kibinafsi na vile vinavyoendeshwa na makanisa ili kujua uwezo wa taifa katika sekta ya afya. Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha anasema tathmini hiyo itasaidia taifa kujua hospitali ngapi zimo humu nchini, uwezo wa kila hospitali kupambana na mahitaji ya wagonjwa na pia kujua pengo lililopo linalostahili kujazwa ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye baraza la magavana Muthomi Njuki anasema matokeo ya tathmini hiyo ambayo inafanywa kwa muda wa wiki 2 zijazo yataisaidia taifa kupanga mikakati ya mpango wa utoaji wa huduma kwa wote UHC.
It is important for us being offered by our health facilities. But more critical is also the resources that are present in the various facilities.
Not want when people are referred to health facilities, they find facilities not ready to offer services. So this health assessment is going to tell us what are the gaps that we need to fill. Gaps in infrastructure, gaps in equipment, gaps in HRH that we must work on.
Evidence has linked good primary health care systems to improved health outcomes, such as skilled deliveries, immunization coverage, and antenatal care. Additionally, effective primary health care services reduce the number of people needing services from higher level health facilities, improve referral mechanism, and improve the overall cost efficiency of the health system.
Na mtazamaji, wacha nichukue pumziko fupi, taarifa zaidi kwenye awamu yetu ya pili.